Mimi nazungumzaga hiki na narudia tena kuzungumza. Mimi ukiniamsha usiku hata saa 9, ukiniambia nani ambaye ana mashairi conscious, mashairi bars kwenye sisi kwenye hip hop tunatumia bars na bars kali, uandishi wake ni mkali, uko matured, namtaja Harmonize. Yaani bila kupepesa macho.
Okay.
Jamaa kawekeza. Nisikilize. Jamaa yeye kaamua kuinvest kwenye uandishi.
Okay.
Yaani hiyo no doubt. Na nimezungumza watu wanaofuatilia recap wanajua nishazungumza soma mara 10. Harmonize ameamua yeye, mimi strengths zangu ni uandishi.
Okay.
Yaani kwa lazima niwekeze kwenye
uandishi.
Simple.
Kibongo bongo hakuna msanii ambaye anamgusa Harmonize
kwenye uandishi. Wafungie studio. Alafu waambie kila mtu wewe na fresh air. Yaani kila mtu ale, anywe, aoge, atulie. Tungieni, nipeni hiti moja hapa. Tafuta msanii yote bongo. Mweke studio na Harmonize. Fanya tu hivyo. Wewe ukitaka kuprove hicho, angalia collab ambayo Harmonize kashirikishwa au kashirikisha msanii. Just go and see bro. Hapo bongo lazima Harmonize anakuwa na kipande chake tu.
Okay.
Yaani lazima utafanya kila kitu, lakini Harmonize atakuwa outshine sehemu tu.
Okay.
Ndio maana mimi kiukweli mimi naisubiri sana collab yake na Alikiba. Yeah. Kwa sababu yani
Cheche tu.
nataka kuja kuona yani. Harmonize ni mkali brother kwenye uandishi.